Song mbili. Unafanya nyimbo na Zombi inakuwa ni lazima iende ya.
Unahisi ni kwa nini kufanya nyimbo na Zombi ni lazima iende?
Ana kitu atafika mbali, anatoa vyuma tu like Mungu amembariki.
Okay.
Mimi ni producer pia tuna share, unajua sio Wanyakyusa tuna kipaji sana. Hata ukimwona Rayvanny, mimi yani na tutuna tuko sawa. Na watu wengine, sio kama sawa kiakili maana mkawi nyinyi.
Aya.
Yeah.
Okay, tukimzungumzia S2kizzy ni producer wa aina gani kwako? Kuanzia pale ambapo tunamjua Mama Myra mpaka hivi sasa.
Hana matabaka babu wewe. Singeli tu hajawahi kupata mtu wa kumfanyisha. Huyu anapenda hela. Salmini wewe huyu kiboko.
Anapenda hela.
Oktoba 15, 2020 S2kizzy alivamiwa na biti takriban 216 zilipotea pale. Pengine miaka minne hii.
Mimi nilipoteza nyimbo ya.
Yeah, pengine miaka minne hii una gani kuelekea kwa siku hii ya S2kizzy?
Mkumbuke nini? Mimi nachojua tu alikuwa hana hela, sasa hivi anayo. Namkumbuka kipindi kile tunapika ubwabwa tunashare nyumba nzima, sasa hivi aweza kanitoa lunch au dinner. So I'm feeling blessed na yeye Mungu
Produce ikawa kwako the best.
Tikirigigi.
Okay, sawa. Mama Myra, ukiwa kama msanii as model, hiki ambacho kinachoendelea nilicha chachu katika muziki wa Bongo Flava ndio ambacho kinatakiwa muziki uchangamke namna hii, huku mwita mwenzake Si watu wanaitana majina, mwingine Kuivo, mwingine Malaika.
Kwa nini kinaendelea? Na nani?
Gigi, muda hatuna, muda hatuna.
Bora hata meneja kaongeza au unauliza mambo ya watu nao wana hela kuliko mimi, wana gari.
Ni mtu ambaye najua kuvaa, najua kupendeza, I'm a fashionista, so I'm looking like you as you see. Yeah.
Unazungumzaje kuhusiana na mafanikio ya S2kizzy kati ya washikaji zako?
Yeah, nazungumzia kwa uzuri sana kwa sababu S2kizzy namjua miaka mingi sana kabla hata hajawa.
Kidogo tusogee, kidogo tusogee.
Oh, sorry. Namjua muda mrefu kabla hajawa palipofika na namkubali sana. Yani toka tunakaa vyumba vya 60,000 kodi. Kwa I appreciate sana.
Okay. Kitu gani cha msingi ambacho unajivunia kwa S2kizzy?
Anafanya kazi vizuri, anajituma, Mnyamwezi, kijana mdogo hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa utaje producer bora kwa mwaka huu ama unaweza kumtaja kwenye ngo gani kwamba namba 1, namba 2, namba ngapi?
Namba 1, S2kizzy anafanya vizuri. Wapo maproducer wengi, marafiki zetu akina Aba, akina Moko, lakini producer ambaye naweza mimi nikasema namba 1 yuko Liza, lakini wanafanya vizuri wote.
Okay.
Yeah.
Tulitegemea ungekuja na shemeji yetu.
Shemeji gani?
Shemeji mpya, shemeji new.
Ah, mimi niko single.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini sasa? Mtoto mzuri kama we Nai.
Nina sponsor wangu na baba wangu ananitosha.
Unamaanisha nini?
Si ndo nakumaanisha hivyo, niko na mtu wangu, mtu mzima.
Okay.
Yeah.
Walimwengu wanauliza ile BMW alikununulia nani?
Sasa mimi sinafanya kazi. Soon yenyewe mwezi huu nanunua gari nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Unanunua gari gani?
Private kidogo.
Okay, Nai, by the way, ilikuwa ni dream car yako. Tunaona mastaa wengi sana kibongobongo sasa hivi wanataka ku drive Range. Ilikuwa ni dream car yako ambayo umenunua?
Range sio dream car yangu. Mimi na dream ya vitu vingi vikubwa vizuri. Mimi nahisi mpaka nije ninunue Range labda niwe nimejenga gorofa ndo nitanunua Range. Lakini magari kila mtu anapenda anavyopenda, ila mimi napenda kwenye nyumba na yaani napenda hata nikiwa na hela nyingi nifanye vitu vya kwenye nyumba. Yeah.
Watu wanasema kwamba Nai, si ile gari sio yako kwa sababu hatujaona nini.
Nitawaonyesha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa pia
Ofisi yangu ina thamani zaidi ya ile gari. Yaani ofisi yangu nanunua ile magari mawili. Na wewe unaelewa. Kwa hiyo ya.
Gari umeshanunua.
Kuna usiku wa Enjoy ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Karibu wako ukoje?
Nini? Nini?
Kuna usiku wa Enjoy party.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana upo karibu sana na Diamond. Vipi karibu wako ukoje na Diamond?
Ukaribu si ndo kama huo tu kawaida, afu mimi sijaanza kuwa naye karibu, labda ndo siku ile yenyewe mmeona, lakini media zingine zinajua mimi na Diamond tunafahamiana muda mrefu ya.
Lakini watu wanaona kama kuna ukaribu sana, kuna kitu kinaendelea.
Sasa kama kikiendelea kitu kwani kuna nini?
Nai, take yako ikoje kuhusiana na kauli ya Nay wa Mitego? By the way, Nay wa Mitego alidai kwamba warembo ambao walikuwa kwenye ile event ilifanyika juzi kati.
Nay wa Mitego yeye mwenyewe anatamani kwenda kwenye party kama hizo, kashakuwa mtu mzima. Yaani kuna vitu hawezi kufanya.
Kubeba kikombe, kuenjoy, ni yeye mwenyewe anatamani of course.
Wanadai kwamba nyie hamna maboyfriend ndio maana mnaonekana kwenye party za Diamond.
Sasa mi boyfriend wa nini? Mi sitaki, ndio sina boyfriend na ila najua na ratiba zangu na kazi zangu na mishemishe zangu za msingi. Maisha sio boyfriend.
Okay.
Yeah.
Thank
Thank you, nawapenda.